Siwezi zalia baboon. Nani ni baboon? Obinna is not a baboon. Obinna is a handsome man. Take it to the bank and keep it there. Hata wewe angesmile na wewe ungepita na yeye. Wacha uwivu. Obinna is a handsome African man. Tall, dark, sweet and very clean. Wacha wivu. Obinna can never be a baboon. Comma. How now? Obinna. Obinna, please. Sasa oa. Wedding bells. Uko na pesa, uko na maisha mzuri. Sasa chukua msichana mdogo utuweke kwa nyumba. Na mungejua wamama wazee hivi ndio wakuolewa siku hizi. Hamungejua. Sisi ndio wife material by the way. But because wacha ninyamaze. The only person mwenye ako na akili hii Kenya yenu ni gani? Huyo mtoto ni wa Obinna. There is no DNA test. There is no ilikuwa ikaenda ikarudi. Sisi what we want to see, we want to see this girl living a big life, huge life with a big spoon. Obinna aliachilia akashikwa. Hii ndio inasemwagwa you are caught pants down. Nini imefanya Obinna akaleta huyo mtoi? September, October, September last year ndio huyu mtoi alizaliwa. Sasa tuko September, 1 year. Ni nini imefanya Obinna amejifungua? Udem amemthreaten. Amemwambia onyesha sura ama nikuonyeshe. Obinna angekuwa a proud father. Na nimeona nguo huyu mtoi amevaa. Huyu mtoi hajalelewa first class vile Obinna anajiportray hapa. There is something in this story na tutajua. Ati akujua mtoi yako we koma. Saa zile unadinya, una release, ujuangi umerelease. Usikuje na hiyo excuse. Usikuje na hiyo excuse tafadhali. If you bring something on social media, it must be discussed. It becomes our business. And now this is our business. Whether Obinna like it or not, it is my business. Juu ameileta kwa social media. Mimi sikujua Obinna bado udinyana nje na bado ako na watoi wengine anawalea. Sikujua Obinna ni tombi tombi, tomba tomba tomba. I didn't know. Now I know. And it becomes our business. I'm just worried, why is Obinna not marrying? What we see is baby number 1, baby number 2, baby number 3, baby number 4. Sasa tuko baby number 5. Ebu, tunataka kuona mama ya huyo mtoto. Na asipotuonyesha, tutaleta hapa by force. Tutafanya ginene. Darubini. Mama ya huyo mtoto tutamleta hapa peupe pepepe. Juu najua huyo mama anaishi kwa ploti. Atapigwa picha cha na tuletewe hapa. Kwani ni kesho? Si tushaletewa mtoto. Kenya unaweza ficha kitu kweli? Unless utembee na buibui. Mama ya huyo mtoto will be unveiled before end of this month. I promise you, on TikTok platform. Juu tumesema tunataka kuona mama ya huyo mtoto. Obinna atajificha wapi? Obinna tu ndio klasi yangu kwa hii TikTok. Obinna only.
Nimepanda bei. And you know what? Everybody gains from my attention. If I give you my attention, you are good to go. And the only person who is worth my attention ni Obinna peke yake. Juu he respects me. Obinna ananiheshimu. Mumewahi kusikia Obinna akini nini? Akini diss? Hajawahi. Me now I will love Obinna. Kama hataki kuoa, aende akafanye vasectomy. Akate hiyo kitu. Abaki tu na mali fa kufanya nini? Fun. Yani anadinya for fun, kudinya for fun. That is the only thing I can advise Obinna. Afanye vasectomy, akate hiyo kitu. We do not want a sixth child on the way and he will come with the same excuse. I was careless. I was not, I trusted the person. It happened. Ndio huyo. Cha. Mumeona? Hebu pigeni screenshot haraka haraka. Wait. Shaise. Ay. Kweni ready, kweni ready, kweni ready. Tukiwa karibu nitawaambia. Kweni ready. Ready. Ready, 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 ready. Aya, aya, iko karibu. Kweni ready. Watu wa screenshot. Watu wa screenshot, kweni ready. Blogger, blogger, blogger. Blogger. Nafanya kazi ya blogger sasa. Kazi ya blogger. Hapo. Hapo sasa ndio huyo. Nimefanya kazi ya blogger leo. Hizo picha zinapita haraka. Done, good. So na nikasichana kadogo we. Aya. Sahii ndio Joy anauliza kama nimemtoa moderator. Mimi sitaki moderator anang'orota kama tractor. She is here. We are going to make this girl famous. Obinna lazima anunue Mercedes C-Class. Mtara mtara, mtara, ama watu waachane, kwani ni kesho. Udem aendi kutembea na mguu from today. Na tunataka Obinna apeleke udem shopping na Range Rover. Kwani ni kesho. Ukipenda kuma lazima utalipa. Round hii tuko kwa hii relationship. Kwanza nataka kuinvest my time. Udem mnitafutie namba yake, nimwambie vile atapeleka Obinna na mtaratara. Halafu ameza Obinna copyright. Mapua, kichwa, hakuna DNA. There is no DNA test. Na utapata ilikuwa one night stand. Obinna was just trying.